بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo siku hii ya Jumanne, usiku wa kuamkia Jumatano, kuna risala fupi ambayo tumeonelea baada ya maelekezo kutoka kwa Sheikh Abu Arqam Abdullah ibn Muhsin حفظه الله تعالى وبارك الله فيه وفي علمه وفي عمره، kwamba tulaba ilmi wamepewa likizo kubwa mpaka Shawwal biidhnillah alkarim. Lakini wazee wetu kina mzee Awadhi, Abu Imran na wengine wafuatiliaji wa darasa hizi katika watu wazima na baadhi ya shabab wapo. Kwa hiyo ni vyema tukakiacha kile kwa lengo la tusije tukawakosesha wale walio likizo, kwa maana labda wakarudi ikawa kitabu kimekwisha. Mfano, ni bora tutafute kitabu kingine ambacho tutapata faida mbili tatu kupisha miezi hii mpaka tufikie katika kile kipindi cha wanafunzi kurudi kutoka majumbani. Kwa hiyo kwa hilo, katika kupitia pitia kipi ambacho huenda kikafaa, nikakipata kitabu hiki au risala hii ya Sheikh Abdul Muhsin bin Hamd Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Risala yake aliyoiita Fadlul Madina wa Adabu Suknaha wa Ziyaratiha, Fadhila za mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina, fadhila za mji wa Madina na adabu za kuishi Madina na adabu za kuizuru Madina. Kutembea kwenda Madina kuna adabu zake. Kwa hiyo fadhila za Madina ndio jina la kitabu, Fadhlul Madina, fadhila za Madina, wa adabu suknaha, na adabu za kuiishi hiyo Madina, wa ziyaratiha, na kuifanyia ziara. Hata kama wewe hutokwenda huko, kwamba mtu aweza akasema sasa hii risala inawafaa wale ambao labda wana dhamira ya kwenda Madina, sisi tuko huku tutajie fadhila za Madina, adabu za kuishi Madina, kwani kunawezekana sisi tukaishi huko? Basi kule kufahamu maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Madina ni ilmu, na ni jambo zuri na ni jambo jema. Lakini kadhalika huenda na wewe ikatokea siku Allah akakupeleka Madina. Wangapi wamekwenda hawakuwa na matarajio nako. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimekionelea huenda kikatufaa katika kipindi hiki. Abu Imran anasemaje? Tumechagua vizuri au tubadilishe? Inatosha. Fadhila za mji wa Madina na adabu za kuishi Madina na ziara ya kuzuru Madina. Anasema Sheikh, bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa khiratuhu min khalqihi أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فدل أمته على كل خير وحذرها من كل شر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد يليكشفتا. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala wa matta'ahu bis-sihhati wal afiyah. Anasema hafidhahu Allah Ta'ala, fa inna madinata ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam taibata at-tayyiba mahbitul wahy. Hakika mji wa Mtume sallallahu alayhi wa sallama, mtume mkarimu, mji wake Taiba, katika majina yake inaitwa Taiba, Taiba tayyiba, Taiba iliyo nzuri. Mahbitul wahi ndio sehemu uliyoshukia wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mutanazzalu Jibril al-Amin, na ndio sehemu aliyoshukia Jibril al-Amin. Ala rasul al-karim, kumshukia mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya ma'rizul iman, na ndio sehemu ambayo imani inajikusanya. Wa multaqa almuhajirina wal ansar, na ndio sehemu ambayo imewakutanisha wa Makka na maansari, muhajirina waliofanya hijra na maansari waliowanusuru ndugu zao muhajirin, akiwemo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio makutano waliokutana muhajirina na maansar. Wa mawtinu alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na ndiyo makazi ya wale watu ambao wameandaa mji kwa maana ya nyumba ya hijra na iman, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim al-aya. Wa hiya al-'asimatu al-ula lilmuslimin, nayo ndiyo asima ya kwanza, mji mkuu wa kwanza wa Waislamu. Fiha, katika mji huo au Madina hiyo, uqidat alwiyatul jihad, zilifungwa bendera za jihad katika mlingoti, fi sabilillah, jihadi ya kupambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fantalaqat kataibul haqi, vikatoka vikosi vya haki, vikatoka vikosi vya haki kutoka katika mji huo, liikhraji nnasi min adh-dhulumati ila an-nur, kwa lengo la kwenda kuwatoa watu kutoka katika viza na kuwapeleka katika nuru na mwangaza. Wa minha, na kuanzia hapo katika mji huo Madinata ar-Rasul Taibata at-Tayyiba, shaa an-nur, iliangaza nuru. Fa ashraqat al-ardu bi nuri al-hidayah, ikatoa mwangaza ardhi kwa nuru ya uongofu. Wa hiya daru hijrati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nayo Madina ni nyumba ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ilaiha hajara, kunako mji huo wa Madina Mtume alihama. Wa fiha asha, na ndani ya mji huo wa Madina Mtume aliishi. Akhira hayatihi sallallahu alayhi wasallam, aliishi mwisho wa uhai wake. Wa biha mata, na katika mji huo wa Madina alifariki alayhi salatu wassalam. Wa fiha qabruh, na ndani ya mji huo wa Madina lipo kaburi lake. Wa minha, na kutoka katika ardhi hiyo ya Madina, yub'athu, atafufuliwa. Wa qabruhu, Awwalul quburi inshiqaqan an sahibihi, na kaburi lake ndiyo kaburi la kwanza ambalo litapasuka kumtoa aliyemo ndani yake. Ndiyo kaburi la kwanza ambalo litapasuka ile siku ya Kiyama katika ardhi zote. Wala yuqta'u bimakani qabri ahadin min al-anbiya'i siwa makani qabrihi sallallahu alayhi wasallam. Wala yuqta'u, na wala haikatwi qawli, na wala haikatwi qawli bimakani qabri ahadin min al-anbiya. Naam, kubainisha sehemu ya kaburi la yeyote miongoni mwa manabii, siwa makani qabri, zaidi ya sehemu ya kaburi lake tu sallallahu alayhi wasallam. Maana huwezi ukasema kwamba kuna sehemu kuna kaburi la Nabii Hudi kama wanavyodanganyana watu kule Yemen, na kaburi la Nabii Saleh, kaburi la Nabii Hudi. Haikatwi kauli juu ya sehemu ambayo kuna kaburi la nabii duniani, haikatwi kauli, kwa maana kauli isiyokuwa na shaka, isipokuwa kauli inakatwa kubainisha mahala liliyopo kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi makaburi ya mitume wengine wanasema ahlul ilmi hayajulikani, na yale yanayoainishwa kwamba sehemu fulani kuna kaburi la nabii, Sri Lanka kuna kaburi la Nabii Adamu, uongo mtupu, wanasema ahlul ilmi. Ila kwa yale yaliyosemwa na baadhi yao kwamba katika mji wa Al-Khalili kule Qudus liko kaburi la Ibrahimu Al-Khalil alayhi salatu wassalam, lakini kuainisha kwamba kaburi lake lipo kwenye ule msikiti, kwamba hili ni kaburi la Ibrahimu Al-Khalil ni uongo kama walivyosema ahlul ilm. Kwa hiyo haikatwi kauli kuainisha mahala liliopo kaburi la yeyote katika mitume na manabii zaidi ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndilo ambalo hujulikana wapi lipo kwa dhati yake. Hapa pana kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtaelewa makaburi hayo mengine yanayosema sema. Na ndio maana huwezi kukuta kwamba kuna hadithi wametaja baadhi ya masahaba kwamba kuna kaburi la nabii fulani. Hakuna, ni mambo ya kubuniwa, ni mambo ya kutengenezwa, kama ulivyotengenezwa mwili wa Firaun kule Misri. Wa hadhihi almadinatu almubaraka, na mji huu wa Madina uliobarikiwa, sharafaha Allah, Allah ameupa hadhi, wafaddalaha, na ameufadhilisha, waja'alaha khaira albiqa'i ba'da Makkah, na ameujalia mji wa Madina kuwa ndiyo sehemu bora zaidi baada ya Makkah al-Mukarrama. Baada ya Makkah ni ardhi ya Madina. Wayadullu litafdhili Makkah ala al-Madina, na ambalo linajulisha juu ya kuifadhilisha Makka juu ya Madina, kwamba Makka ni zaidi, ambalo hujulisha juu ya fadhila hii ya Makka dhidi ya Madina, qaulu rasuli alkarim, ni kauli ya mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallama, lamma akhrajahu alkuffaru minha, pale alipotolewa na makafiri kutoka katika mji huo wa Makka, wattajaha ila almadinati muhajira, akawa anaelekea Madina hali ya kuwa ni mwenye kuhama. Qala mukhatiban Makka, akasema hali ya kuwa anaihutubia Makka, akasema hali ya kuwa anaihutubia Makka. Akasemaje alayhi salatu wassalam? Akasema kuiambia Makka, wallahi innaki la khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ila Allah, walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa huwa hadithun sahih. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiambia Makka, maneno ambayo wameyatumia ahlul ilm kuonesha kwamba fadhila ya Makka ni zaidi ya fadhila ya Madina. Anasema ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam, wallahi, naapa kwa Allah, innaki, hakika wewe Makka, la khairu ardillah, ni bora zaidi ya ardhi ya Allah. Ardhi ya Allah iliyo bora zaidi ni ardhi yako wewe Makka. Wa ahabbu ardi llahi ila Allah, na apa kwa Allah kwamba wewe Makka ndiyo ardhi inayopendeza mno kwa Allah. Ardhi inayopendeza mno kwa Allah ni wewe Makka, ardhi hii. Walaula anni ukhrijtu minki, na lau kama mimi nisingelikuwa nimetolewa kutoka katika mji wewe, ma kharajtu, nisingelitoka. Anasema Rasuli alayhi salatu wasalam anaiambia Makka, lau kama sikufukuzwa na watu wako mimi nisingelitoka. Kwa nini? Kwa sababu ardhi wewe ni ardhi bora zaidi ukilingamanisha na vipande vingine vya ardhi. Si hilo tu, wewe wapendeza zaidi kwa Allah kulikoni ardhi nyingine yote. Lakini nimetolewa na nikatakiwa na Allah nitoke. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad pale waliposuka njama zao makafiri, lengo lao wakudhibiti, wakufunge au wakuue au wakutoe katika mji wako, na wanaendelea kusuka njama zao. Wayamkuru Allah, na Allah anazibatilisha njama zao na makri zao na khadia. Wallahu khairul makirin. Anasema hafidhahu Allah wa matta'ahu bis-sihhati wal afiyah. Wa amma al-hadith alladhi yunsabu ila ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama, na ama ila hadithi ambayo inanasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba eti amesema, tunasema eti kwa sababu ni hadithi dhaifu. Wa huwa, nayo hadithi yenyewe yasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam daa, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua, waqala, na akasema katika hiyo dua, Allahumma, ewe Allah, innaka akhrajtani min ahabbi albiladi ilayya, hakika wewe umenitoa katika mji ambao wapendeza mno kwangu, akikusudia Makka, yani Makka. Faaskinni fi ahabbi albiladi ilayka, basi niweke mimi katika mji ambao unapendeza zaidi kwako, yani almadina, akikusudia mji wa Madina. Sheikh anaisoma hii hadithi, anataka kutuzindua jambo. Anasema ama hadithi hii fahuwa hadithun mawdu'un, ni hadithi iliyotungwa, mukhtalaq, masnu'. Rejea kwenye kitabu Al-Ahadith Al-Warida fi Fadail Al-Madina, ukurasa wa 323, utaona jinsi ilivyobainishwa. Mbali ya kuwa ni hadithi imetungwa, anasema Sheikh hafidhahu Allah wa matta'ahu bis-sihha wa ma'nahu ghairu mustaqim, na maana yake pia haikai sawa. Mbali ya kuwa imetungwa na maana yake pia haikai sawa, yani jalia kwamba haikutungwa bado yakataliwa kwa kule kutokukaa sawa kwake. Vipi? Anasema li'annahu yadullu, kwa sababu hii hadithi inajulisha ala anna al-ahabba ila Allah ghairu al-ahabbi ila rasulillah, juu ya kwamba kile ambacho kinapendeza zaidi kwa Allah si kile ambacho kinapendeza zaidi kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ndivyo inavyobainisha hii hadithi. Allahumma innaka akhrajtani min ahabbi albiladi ilayya, yani Makka, faaskinni fi ahabbi albiladi ilayka. Ewe Allah, hakika wewe umenitoa katika mji ambao wapendeza zaidi kwangu, basi niweke kwenye mji ambao wapendeza zaidi kwako. Manake ninachokipenda zaidi Muhammad mimi si kile ambacho kwamba wakipenda zaidi wewe Allah. Ndiyo maana yake, kujulisha hivyo hii hadithi. Anasema wa maanahu ghairu mustaqim, na maana yake haiko sawa.
Li'annahu yadullu, kwa sababu hii hadithi inajulisha ala anna al-ahabba ila Allah, juu ya kwamba lile ambalo lapendeza zaidi kwa Allah, ghairu al-ahabbi ila rasulillah, si lile ambalo lapendeza zaidi kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wal ahabba ila rasul, na lile ambalo lapendeza zaidi kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, ghairu al-ahabbi ila Allah, si lile ambalo lapendeza zaidi kwa Allah. Wa min al-ma'lum, na katika mambo yenye kufahamika na kueleweka kwa uwazi wake, anna mahabbata ar-rasuli, ni kwamba mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam tabi'atun li mahabbati llah, yanafuata kwa mahaba, yanafuata mapenzi ya Allah. Mapenzi ya rasul hufuata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokipenda Allah ndicho atakachokipenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Laysa al-ahabba ila Allah ghairu al-ahabbi ila ar-rasul, na si kweli kwamba lile ambalo lapendeza zaidi kwa Allah liwe si lile ambalo lapendeza zaidi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, si kweli, kwa kuwa mahaba ya rasul tabi'a li mahabbati Allah, mapenzi ya rasul yanakuja kwenye mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ziko nyingi, na baadhi ya watu wanaitumia hadithi hii ya mwanzo tulioisoma kwamba mtume anaiambia Makka alayhi salatu wassalam kwamba nakupenda zaidi wewe. Wakasema unaona hapa mtume akazaliwa wapi? Akazaliwa Makka. Hubbul watan min al-iman, upenda mji wako. Mtume hapa anazungumzia masala ya hubbul watan, kuipenda nchi yako. Anaiambia Makka kwa kuwa kazaliwa pale, udongo wake umetoka pale. Kwa hiyo na wewe pia uwe na ghera na mji wako na nchi yako. Hubbul watan min al-iman, wakinasibisha kwamba ni hadithi, lakini sio hadithi. Kuipenda nchi katika iman sio hadithi, ni maneno ya batil, ila yakisemwa kwamba hubbul watan almuslim, upenda mji wa Kiislamu ni katika iman. Naam. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa matta'ahu bis-sihhati wal afiyah. وقد رأيت كتابة هذه الرسالة في فضل هذه المدينة المباركة, na nimeonelea niandike risala hii katika kubainisha fadhila za mji wa Madina wenye baraka, wa bayani adabi suknaha, na kubainisha ndani yake risala hii adabu ya kuishi Madina, wa ziyaratiha, na adabu ya kuizuru Madina. Watu wasijiendee tu holela holela, mtu akidhani Madina kama vile yuko Manzese au yuko wapi. La, akifika katika Madina, Madina ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna adab atakiwa ajipambe nazo. Usidhani kwamba ni kama alipotoka kwao, la. Bwana mmoja alhaji miaka fulani nyuma alimsikia mwenzake akiomba dua, ya Rabbi ya Rabbi ya Allah, nifishe hapa, nifishe katika miji hii mitukufu. Ananihadithia al-akhi mmoja Umar Sheikhan hafidhahu Allah ta'ala, akamwambia kwenda zako wewe, utakufa hapa wewe utakufa kwenye msongamano wa Manzese huko, sio hapa. Thumma jumlatan, anasema faadhkuru fiha jumlatan min fadhailiha, nataja ndani yake kwenye hii risala sehemu ya fadhila zake, kisha sehemu min adabi suknaha, miongoni mwa adabu za kuishi katika mji huo, kisha sehemu yanayotaallaq na adabu ya ziara katika mji wake, mji wa Madina.